Na nguvu za kaburi na mapigo ya mauti kwa watu wa nyumbani mwako. Ombea mtu yeyote ambaye unamsikia moyoni umo, unasikia umuombee, kwa kuwa kila silaha itakayofanyika juu yako au juu yake isifanikiwe, na kila ulimi utakaoinuka kumhukumu au kukuhukumu wewe utahukumiwa kuwa mkosa. Na huu ndio urithi wa watumishi wa Mungu au wa Bwana, na haki yake na haki yao yatoka kwake yeye. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo tunaondoa kila pigo na kila nguvu ya kaburi na nguvu ya mauti juu ya baba yule, juu ya mama yule, juu ya kaka yule, juu ya dada yule, pamoja na familia yake, katika jina la Yesu. Mazingira yoyote yaliyotengenezwa kwa ajili ya mapigo, kwa ajili ya mauti, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuzika uhai wake, jioni ya leo tunayaondoa kwake, tunayaondoa kwake, tunaondoa kwenye biashara yake, tunaondoa kwenye mgodi wake, tunaondoa kwenye kazi zake, tunaondoa kwenye maisha yake, tunaondoa kila pigo, tunaondoa kila mauti, tunaondoa nguvu za kaburi, tunaondoa, tunaondoa, na mauti ya nyamaze kimya, na mapigo yavunjike kimya kwa jina la Yesu. Hebu wataje watu wa nyumbani mwako nao wajua, waombee, ondoa mapigo juu yao, ondoa mauti juu yao, ondoa kila roho iliyokusudia kuharibu maisha yako, kuharibu biashara yako, kuharibu kazi yako. Nguvu ya kaburi iondoe, itoe kwa jina la Yesu, maana tunakombolewa na nguvu za mauti na nguvu za kaburi. Wataje watu wa nyumbani mwako mmoja mmoja, shangazi yako, mjomba wako, binamu yako, kaka yako, dada yako, mdogo wako, walimu wako wataje, wachungaji wako wataje, wataje, waombee ili wakombolewe na nguvu za kaburi, wakombolewe na nguvu za mauti. Tunataka ushuhuda Jumapili hapa. Mungu afanye kitu kikubwa ambacho kilikuwa kimekusudiwa na yule adui. Nguvu za mauti zilizokuwa zimekusudiwa juu ya mtu wako. Sema, ewe roho ya mauti, ewe nguvu ya mauti, mauti ya magonjwa kwenye macho, kwenye tumbo, kwenye kichwa, kwenye masikio, kwenye kifua, kwenye moyo, mlango wa uzazi, miguu, mikono, uti wa mgongo, ngozi yake, via vya uzazi, tunaondoa roho ya mauti, tunaondoa roho ya mapigo, tunaondoa kwa jina la Yesu. Ondoa, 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 ondoa roho ya mauti juu yako, ondoa roho ya mauti juu ya ndugu zako, ondoa roho ya mauti juu ya watoto wako, ondoa roho ya mauti kwenye vitu vyako, kwenye huduma yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye kazi yako, kwenye nyumba yako, kwenye familia. Ondoa hizo roho za mauti. Ziambie zinyamaze, ziambie zinyamaze kimya, ziambie zivunjike kimya, ziambie ziishie kuzimu huko kimya. Waambie hivi, sikiliza, kuna wasimamizi wa ndoto mbaya ambayo ni maandalizi ya hizo nguvu za kaburi, hizo mapigo ya mauti. Sema hivi, enyi wasimamizi wa ndoto mbaya zilizopangwa, zilizokusudiwa, roho za majoka, roho za wafu, roho za matambiko, roho za majinamizi, roho za kuona majeneza, roho za kuona makaburi, imeandikwa, nitawakomboa na nguvu za kaburi.
Nitawaokoa na mapigo ya mauti. Ewe nguvu ya kaburi, nyamaza kimya. Ewe mapigo ya mauti, kuwapi kuua kwako? Kuwapi kuharibu kwako? Kuwapi kuzika kwako? Sizikwi, hazikwi mtu, hafi mtu. Hazikwi mtu, hafi mtu. Tunaendelea kutoboa, tunaendelea kupenya, na hakuna kitakachonizuia. Nguvu ya kaburi haitanizuia, mapigo ya mauti hayatanizuia, mpaka maono yangu yatimie, mpaka ndoto zangu zitimie. Kuona majeneza mwisho, kuona makaburi mwisho, kuona wafu mwisho, kuona magonjwa mwisho, kuona mikosi mwisho, kuona kukataliwa mwisho, kuona kuachwa mwisho, kuona kusahauliwa mwisho, kuona kufilisika mwisho. Ewe mauti, nyamaza kimya. Ewe mapigo ya mauti, nyamaza kimya. Ewe nguvu ya kaburi, kimya, kimya. Fukia makaburi yote, yafukie makaburi yaliyochimbwa kwa ajili ya kuzika maisha yako, kuzika biashara yako, kuzika ndoa yako, kuzika kazi yako, kuzika watoto wako, kuzika elimu yako, kuzika mali zako, kuzika uchumi wako, kuzika afya yako, na yafukia kwa jina la Yesu. Fukia, fukia kwa katapira, fukia kwa burdoza, fukia, fukia makaburi, fukia makaburi yako, fukia makaburi yao, fukia, vunja silaha zote walizozitengeneza, choma hizo silaha, nyonga huo ulimi ulioinuka kukuhukumu, unyonge ulimi wa watesi, nyonga ulimi wa maadui, nyonga ulimi wa ibilisi. Maana mwana wa Mungu alidhihirishwa apate kuzivunja kazi za ibilisi. Sasa tunaenda kuombea mapolisi. Sema, ee Bwana wa majeshi, unaijua nchi yetu ya Tanzania na unalijua taifa la Tanzania na unamjua Mtanzania mmoja mmoja kwa jinsia yake, kwa nafasi yake, kwa cheo chake, kwa kazi yake. Na wainua polisi wote kuanzia IGP, DCI na wapelelezi wote na makonstable wote na ma-RPC wote na ma-DCI wote kwa jina la Yesu Kristo, ma-OCD, ma-OCS wote ninawaweka mbele za kiti chako cha rehema. Unajua kazi wanayoifanya ni kazi hatarishi, ni kazi iliyojaa mauti, ni kazi ya hatari. Bwana wa majeshi, uwalinde jeshi la polisi, uwalinde Bwana, ili wapate hekima na maarifa, ili wajae upendo kwa watu wao, wajae upendo kwa nchi yao, wasile rushwa, wasinyang'anye watu, wasidhulumu watu, wasipokee rushwa, wala wasisingizie na kutunga hila, kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote yule atakayenizulia kesi ambayo siyo ya kweli, afe, afe na kufa. Inua mahakimu, sema Bwana Yesu, mahakama ziliwekwa kwa ajili ya kutafsiri sheria, na wale mahakimu walisomeshwa ili kulinda sheria zilizotungwa na bunge. Bwana Yesu, kuanzia hakimu wa daraja la kwanza mpaka majaji na wale mahakama za mwanzo za wilaya, wafadhili na wa mikoa na majaji wote na jaji mkuu, Baba, ninaomba uwalinde dhidi ya mikono ya adui ambayo imewashikilia vinywa vyao, ufahamu wao, na nguvu ya kaburi iliyo juu yao, na mapigo ya mauti yaliyo juu yao. Roho za rushwa, roho za kutokutenda haki, jioni ya leo tunaziambia zinyamaze kimya, na hakimu yeyote atakayejihusisha kula rushwa, kuiba, kudanganya au kupindua sheria kwa ajili ya ubinafsi wake, majina yake yaandikwe kwenye mchanga. Tuwaombee manesi.
Na madaktari. Message sent. Tuombe manesi na madaktari. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, hata wakati wa kuzaliwa kwake Yesu hapakuweko na mkunga wala wazalishaji. Lakini Herodi aliwaambia wazalishaji na wakunga, hata Farao alisema, waueni watoto wachanga wa kiume. Kuna watoto wengi wanafia mikononi mwa wakunga, wazalishaji, kwa sababu wametumwa na nguvu ya kaburi, wametumwa na mapigo ya mauti kuteketeza kizazi ambacho Mungu alikiumba mwenyewe na alikusudia nchi ijae watu, watoto wa kike na wa kiume juu ya nchi, lakini wako wazalishaji wanaohusika kuua. Baba, ninaomba jioni ya leo, nesi yoyote, mkunga yeyote, daktari yeyote ambaye amekabidhiwa dhamana kwa ajili ya kutunza afya za watu, lakini akawa kinyume, akauza dawa zilizopita muda wake, akatoa huduma mbaya na hatimaye akasababisha mauti, na taarifa ikaandikwa kwamba alikuwa na complication. Baba, ninaomba nguvu ya kaburi na mauti na mapigo yaliyo juu yao ikufe, ife, izimike, itoweke ndani ya mioyo yao, ili waweze kutenda haki, wapate kuhudumia wagonjwa na wahitaji na waliopata ajali na wajawazito ambao wanahitaji kujifungua pale leba. Roho ya huruma iwe ndani yao na hofu ya Mungu iwe ndani yao. Jioni ya leo ninasema, yeyote yule ambaye atakwenda kinyume na maombi haya, majira haya, akutane na hiyo nguvu, nimuondoe na asiwepo tena kazini kwa jina la Yesu. Nenda kaombe wewe mwenyewe, kaombee mambo yako kwamba nguvu ya kaburi haitashika maisha yangu mimi, na siko miongoni mwa ambao watamezwa na nguvu ya kaburi, watazikwa na nguvu ya kaburi, watapigwa na mapigo ya mauti. Mimi si miongoni mwao. Mimi, sema mimi ninakaa katika ulimwengu wa roho ambako jina langu limeandikwa, ambako moyo wangu uliko na ndiko hazina yangu iliko, mafanikio yangu na maendeleo yangu yaliko, biashara zangu na kazi zangu ziko kwenye ulimwengu wa roho, masomo yangu, masomo ya watoto wangu yako kwenye ulimwengu wa roho Kristo aliko, maana tumefichwa ndani ya Kristo Yesu na uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo Yesu. Uhai wangu asiuone ibilisi, wala mtesi wangu, wala mawakala wa kuzimu, wala mapepo, wala majini, wala mitego ya adui. Kwa jina la Yesu nakomboa nafsi yangu kutoka kwenye kaburi, nakomboa nafsi yangu kwenye shimo la uharibifu, nakomboa nafsi yangu kwenye shimo la mauti kwa jina la Yesu, kwenye shimo la uharibifu, kwenye shimo la uharibifu, kwenye shimo la uharibifu, naitoa nafsi yangu ipate kumtukuza Bwana, na vyote vilivyoko ndani yangu vipate kulisifu na kulitukuza Bwana na kulihimidi jina la Bwana. Jioni ya leo, mimi sio miongoni mwa watu watakaoitwa marehemu watarajiwa. Mimi uhai wangu umefichwa, nafsi yangu imefichwa, uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo Yesu. Amen.